Tumefikisha watu 420,000 ambao tumewaunganishia stima, na hiyo kazi bado tunaiendesha, na mpaka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Jambo la tatu, tukawaambia wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya, tutapanga elimu ya watoto wa hapa kwenu Kiambu, na ndio sababu tumejenga Technical Training College ya hapa Lari. Mnajua tulianza na huyu Mburu Kahangara na imekamilika, na pia tunaelewana tuihamwe, na tumesema tunapanga hiyo mambo ya TTI ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Neguo. Lakini mnajua hiyo kazi yote tumefanya, lakini sasa mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Nyinyi watu wa hapa Lari mko tayari? Mko tayari? Mko na habari ya kwamba tutaunda serikali nyingine? Mumejipanga? Mumejipanga? Eh? Mimi nauliza nyinyi, inyuĩ muria andu bagũbangwo, muria andu bagũbangwo, ate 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 atia ate atia ate ke. Sasa wale wako kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kamburu, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta uongozi ya Kenya, Bwana Kitendawili alisaidia yeye? 2013 Kitendawili alisaidia Uhuru? Si mimi hasa ndio nilisaidia Uhuru Kenyatta? Eh? Sasa mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu wanataka kutuambia ati Bwana Kitendawili amebadilika. Mimi nauliza nyinyi, mtu ya kitendawili si tunamjua? Si ni wa ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa tibi mnaria? Si ni ule wa kupanga mambo ya watu kupigana mawe? Huyo ndio tutachagua ati akuwe kiongozi wa Kenya? Watu wawache mchezo bwana, ama namna gani? Sasa niwaulize, hii mpango yote tumepanga, huyo mtu ya kitendawili atajua Kamburu iko wapi? Atajua lami ya Kamburu imefika wapi? So tunakubaliana na nyinyi, mnasema tuungane. Si mnaona Musalia Mudavadi hapa? Si mnaona Moses Wetangula hapa? Si hawa ndio watu walikuwa wanasaidia Bwana Kitendawili? Sasa kama hawa wangwana Musalia na Weta wanasema kitendawili hawezi, hata nyinyi watu wa Kamburu, wacha niwaulize tu, bila hata ya kuonea mtu yeyote, huyo mzee ya kitendawili mkipima yeye anawezana kweli na hii maneno ya Kenya? Yaani tu, anawezana kweli? Na mimi nauliza nyinyi, tunataka kumwambia mzee wa kitendawili, please, sisi tunakujua, sisi tunakuelewa. Unajua kuna watu wengine wanajaribu kusukuma mtu ya kitendawili ati asimame nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sisi tunataka kumwambia mzee ya kitendawili, Hata ukikaa nyuma ya Uhuru Kenyatta tunakujua. Wewe ni ule wa mawe, wewe ni ule wa kujiapisha, ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Kamburu, hii mashindano, si mnajua mashindano hii ni kati yetu na kitendawili? Si Uhuru anaenda nyumbani kupumzika? Si amemaliza nafasi yake? Kwani sisi tunashindana na Uhuru? Si tunashindana na kitendawili? Na kitendawili tutamsafirisha asubuhi na mapema. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Wewe mtu ya tarumbeta, wewe nani? Mimi sikia wewe. Mimi nilisoma kwa Biblia tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Ama nyinyi watu wa Kamburu mlikuwa mmepanga twende mbinguni leo? We mtu ya tarumbeta ngojea. Bado tuko area hatuendi mbinguni. Ama namna gani? Tunaelewana? So tumekubaliana na Omwami Musalia na Weta na hawa wangwana wote, kina Alice Wahome, kina Minji Minji Waiguru, kina Gachagua, kina Ndindi Nyoro, kina Ichung'wah. Tumekubaliana ajenda yetu namba 1 ni kuhakikisha ya kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu. Ajenda yetu namba 2, tunapanga biashara ya kila mtu, na wale wanahangaika tunawapangia ili wawe na pesa ya kuinua biashara yao. Jambo la tatu, tunapanga kilimo, tuweke pesa ya kutosha kwa kilimo ili kila mkulima apate pesa ya mambo ya kuinua biashara yake ya kilimo. Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe mabroka na makatel ili kila mkulima apate bei ya sawasawa kwa mazao yake, kama ni kahawa, kama ni chai, kama ni mambo ya maziwa, tuwe na guaranteed minimum return ambaye kila mtu atalipwa bila ya kuulizwa maswali. Tunaelewana? Na tumekubaliana kabla ya mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Neguo neturaiguithania fio, neturaiguithania fio fio, tunaelewana? Hebu nione wala wanasema tunaelewana, tunaelewana, tunaelewana. So kura ya mwaka huu mumeamua ni ya kitendawili ama hasla? Ni ya wale watu ya kuzimia ama ni ya Kenya Kwanza? Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Unajua tuko na Kenya Kwanza na tuko na Kenya baadaye. Ile watu wa Kenya baadaye ni wale wa kuzimia. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Yega wanyu. Leo nimeona mambo ya ajabu. Mchunge msivunje hiyo nyumba bana. Nimeona watu wamejitokeza, sivyo? Mumefurahi kutuona? Na huu muungano wa Kenya Kwanza, muko na sisi ama muko kwengine? Tuko na sisi, muko na sisi? Nego kanatigwo. Asante sana. Mimi sina mengi kwa sababu bado tuna ziara. Mimi nataka niulize tu hivi. Mimi 2007, 2008 tukiwa na Chief Hustler Ruto, tulibeba huyu mzee wa kitendawili. 2013 Weta na Kalonzo wakabeba. 2017 mimi nikabeba, hata nikakuwa chief campaigner wa kitendawili. Weta akabeba, Kalonzo akabeba. Nakwambia huyu jamani mzito, habebeki. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho mimi nafurahia Uhuru ametufanyia, ametuondolea huo mzigo. Yeye sasa anabeba, Na yeye mwezi wa August tarehe 9 atachoka. Tunaelewana kabisa? Yeye atachoka. Hatutaki serikali ambayo ni ya kulazimishwa. Tunataka sisi wenyewe tujichagulie kule mashinani hadi kule cheo cha president, si namna hiyo? Kwa hivyo wewe unataka uletee watu mradi huu, mradi huu wa Azimio, mradi ambao unazimia, eh? Mtauzima, mtauzima, mtauzima. Sasa wewe unataka president ambaye mtu anashika remote huko nyuma, anafinya, anamwambia kitandawili enda left, anaenda left. Anafinya, anamwambia kitandawili enda right, anaenda right. Anafinya, anamwambia kitandawili ruka, anaruka. Anamwambia kitandawili pause, ana pause. Hapana, serikali kama hiyo tunaitaka kweli? Sisi tunataka serikali ambayo inaeleweka. Tunaelewana kabisa? Na sisi tunataka serikali ambayo itafufua uchumi wa taifa letu. Hatutaki madeni yazidi. Na tunaambia waziri wa fedha katika hiki kipindi cha lala salama, anaitwa Ukur Yatani. Tunamwambia wewe bwana Yatani, jihadhari, hatutaki madeni ya kipindi cha lala salama, ati anaweka masahihi kwa contract ya kutuletea madeni. Sisi tunamwambia wakati serikali ya Kenya Kwanza itashika, tutaangalia, na kama ametuweka kwa mtego, yeye mwenyewe ndio atalipa hayo madeni. Hatuwezi bandikie Wakenya madeni saa hii. Tunaelewana kabisa? Hatutaki serikali ambayo ni ya kuogopewa. Sisi hatutaki kuleta fear into the people. We want to bring confidence into the people. We want a government that will instill confidence kwa wale ambao ni wafanyabiashara, wakulima, wale wanaweka rasilimali, kwa sababu tunataka ajira kwa Wakenya. So we want a government that will inspire and bring investors katika taifa letu. Hatutaki watu wa kusema kwamba we are scared of the government, watatutumia KRA. We are scared of the government, watatufanya namna hii. Na sisi pia tunataka tushikilie ugatuzi. County government iwe ya maana. Na najua budget yetu wakina Ichung'wah wako hapa watatueleza. Wametenga kabisa, wanataka pesa zionekane vizuri ziende kwa county government, badala ya serikali ambayo inaenda kwa kipindi cha lala salama, wanaweka pesa kwa mipango ambayo hawatatekeleza. Kenya Kwanza inaingia tarehe 9. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa August ni neno moja tu, kumira, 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 iwe round 1. Namna hiyo tuchape mzee wa kitendawili round 1. Aende wapi? Adhie mushie. Nego kana tigo. Tuko pamoja kwa hiyo ama mnanihadaa? Na mimi nasikia mnapenda gavana wenu sana Nyoro. Hey! Eh? Haya, asante sana. Wacha nipeane nafasi kwa Weta.
Wapi nduru ya Moses Wetangula?
Ndugu Walare, hamjambo? Hamjambo tena. Nimekuja kuonana na nyinyi mundu humundu. Nikionana na huyo Gavana Nyoro nimwambie nini? Nimwambie nini? Mambo yake ni mbaya. Hiyo ni sawa, nitamwambia. Yeye ni jirani yangu huko Karen. Nitamwambia nyumbani ni kubaya. Leo tumekuja hapa kama Kenya Kwanza. I want to salute Archbishop Ole Sapit of ACK for your timely warning and advice to the leaders of Kenya, including the president.
Malize mapema mapema mapema. Na nikimalizia, ndugu wa Kiambu, kwenye rais wetu anayestaafu anatoka, Rais Uhuru Kenyatta, tunawaomba mkimuona mumshauri aige mfano mzuri ulioachwa na Mzee Mwai Kibaki. Mzee Mwai Kibaki alilinda nchi yetu. Hata wakati huyu mzee wa kitendawili alitaka kumkorofisha, tukasimama na mzee Kibaki, na wakati wake ulipofika alienda nyumbani kwa heshima, polepole na sawasawa. Rais Uhuru, tunakushauri usiingilie na kubeba mzigo usio wako. Kule kwetu tunasema ukiona mtu anauza ng'ombe mzee sokoni, kwanza uliza mchungaji wa hiyo ng'ombe. Sisi ndio tumetembea na kitendawili, tunamjua yeye hawezi nchi hii, yeye hana sera yoyote. Hata akija hapa siku ingine kwa kuwaona, akija hapa siku ingine atawaambia tu nani na mpira, nani na mpira, nani na mpira, alafu mambo inakwisha. Hakuna chochote atawaambia atafanya. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tutashughulikia mambo ya wakulima, kuhakikisha inputs ya wakulima iko bei nafuu, market ya wakulima inapatikana kwa mazao yao. Tutahakikisha elimu inaboresha watoto wote, hata mama pima na haki ya kusomesha mtoto mpaka university akuwe daktari, na hiyo ndio tutasaidia kila jamii.
Niinue kidogo.
Tunawaomba msimame na serikali hii na manufaa itawafikia haraka na mapema. Wale wanatupinga tutaonana na wao mundu. Asante sana.
Haya, niko hapa na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua.
Ngũbia njamba nĩ ĩno kũrĩ ũndũ ũngĩ nĩ ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno yarĩtwo nĩ ngage, ĩno ĩramenwo. Andũ aitũ ndĩmũrie atĩrĩ, ma wega ũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Na inyuĩ atimia tondũ mũrĩ atha nyingĩ rĩ, ma mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ gũkomeire, woe ngarĩ ũmũkomerie. Na nĩkĩ mũnene witũ aroya ngarĩ ĩtagwo Raila ĩrĩa okĩrĩirwo nĩ njamba ĩno akamĩkomeria? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra njamba ĩno ĩkomerio ngarĩ? Tũrerwo atĩrĩrĩ, Uhuru witũ atwĩrire kĩmũndũ nĩ kĩgũrũki. Nĩ mwaiguire? Nĩ mwaiguire? Mũrĩ mwaigua thibitarĩ gĩatwarirwo gĩkĩhona? Atĩ aroka gũtwĩra atĩ nĩ kĩega, no mwĩtĩkĩre? Andũ a Kamburu kuma rĩrĩa kura ciahoirwo rĩ, kũrĩ president ũngĩ ũrĩ wakinya gũkũ? Ũyũ nĩwe wa mbere, ũyũ nĩwe wa mbere. Nĩ mũkamũhe kura? Arĩa makamũhe kura guoko igũrũ. Kĩa mũico, mheshimiwa wanyu ũretwo Jona nĩ mũrata wakwa, aranjĩrire atĩ maraiguithanirie na Uhuru atĩ nĩwe ũgũtongoria kambĩini ya Raila, atĩ nĩwe ũgũtongoria kambĩini ya Raila. Nĩ mũkũmwenda ainũke? Ainũke? Nĩ aigana marauga Jona ainũke? Nĩ aigana? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Aya, niko na minji minji.
Hara andũ aitũ nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndauga harambee mũkauga atĩa? UDA. Thĩtiguo? Na ndauga UDA mũkauga kazi nika. Na ndauga ndamũria kĩũria mũgagĩcokia, ithe tiguo? Harambee! Nĩ andũ aigana a UDA haha? Ndirona njara. Harambee! UDA! UDA! Kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga tũrauga kĩama nĩ UDA. Gũkũ kwanyu mũrauga kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kwĩna kĩngĩ?
Mwena Azimio kwĩna arĩa marauga ground nĩ ĩracenjia, gũkũ nĩ ĩracenjia. Kĩama nĩ UDA. Ndĩmũrie kĩũria gĩa kerĩ, gwitũ tũrauga president witũ wa gatano nĩ William Samoei Ruto. Gũkũ mũrauga president wanyu wa gatano etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Nyoniai kura cia Ruto. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ tũkũrũgama nake? Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũgũrwo? Nĩ tũgũticwo nĩ siasa kana nĩ system? Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega.
Kamburu nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ. Haiya, nĩguo mũtuĩte njamba nĩ ĩno na weta harĩa na Mudavadi, nũ ũngĩhota timu ĩno? No mamĩhote kĩmondo kĩrĩa gĩaku kĩu ũngĩkĩiganĩra na Mudavadi kĩa mũtoria, ũcoke wongerere Weta, ũngĩiga hustler namba ĩmwe hau, wataweza kweli? Wanawezana hawawezani? Mumeamua timu ni hii ya Kenya Kwanza. No ndĩrakĩigua mũjumbe wanyu augire atĩ inyuĩ mũrĩ a kitendawili. We ti niĩ John Mbũrũ ũrĩa mwathurire arathurwo o ũguo mweri wa mbere nĩ aiyĩte mbia cia CDF. Rĩu arauga atĩ inyuĩ othe mũrauga mũrĩ a kitendawili. Nĩ inyuĩ kana nĩwe? Na mumwambie nimesemea hapa Kamburu, wale wezi wote wako ndani ya serikali wanajificha nyuma ya mzee wa kitendawili. Ndio mnaona hata mjumbe wenyu wa hapa Lari, baada ya kuiba pesa ya CDF anaenda kujificha nyuma ya mzee wa kitendawili. Jabe nĩmũkũmĩinũkia, nĩmũgũthura MP wa UDA na MCA wa UDA na gavana wa UDA, women rep wa UDA na senator wa UDA na president we haha manyitanĩire na Weta na ma DVD na Duale na Muthama na Kindiki na niĩ njamba ya wĩra ndikĩrĩ o hau ndĩbangĩire o hau. Mimi nataka nimalize na kusema haya. Tumesema leo watu wa magazeti waache kutuwekelea vita ambayo siyo yetu. Sisi tukipanga mambo ya budget kwa bunge la kitaifa, tumeweka bilioni 50 ikuje kwa wafanyabiashara hapa mashinani, wapewe pesa ya biashara. Tumeweka pesa ya county governments ili county governments wapate bilioni 495, na pia tutaweka pesa ingine ya kuhakikisha wakulima wamepata subsidy ya fertilizer, fertilizer irudi shilingi 2,500. Na hayo yote tunafanya tukijua ya kuwa budget ya 2022-2023, wenye wata-implement budget ya 2022-2023 sio serikali ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta atakuwa ameenda nyumbani kutoka mwezi wa 8. The implementers of the 2022-2023 budget is the Kenya Kwanza government. Hiyo serikali ya Mheshimiwa William Ruto, Mudavadi, Weta, Duale na wale wengine, hiyo ndiyo serikali itatekeleza budget ya mwaka huu. Ndio mnaona tukiweka pesa kwa hiyo budget. Kwa hivyo wasiseme ati tunashindana na Uhuru Kenyatta. Yule tunashindana na yeye hana mpango yoyote ya kazi. Ni mtu ya kurusha mawe, ni mtu ya kitendawili na kung'oa reli. Kimondo kiu nĩ mũĩ kĩaugire atĩ tũgekĩra inyatha ya Ngai. Atĩ kĩgĩathana niĩ njĩrĩga gwĩkĩra kĩnyatha ndĩ kĩĩ? Atĩ rĩu njĩkĩre kĩnyatha tondũ nĩ gĩathana. Ũima ndamũthaitha, ndamũthaitha.
Onokorwo nĩ maũndũ marĩa make mothe mokitĩra ndikanekĩre kĩnyatha. Nĩ mũkũngitĩra? Inyuĩ no mwĩtĩkĩre gwĩkĩra kĩnyatha? Nĩ mũgũkararia kĩmũndũ kĩu? Uhuru wa Kenyatta oka kũmwĩra mũgĩthure nĩ mũkũrega? Tũmwĩre nĩ tũmũtĩĩte, no kĩu gĩa inyatha tũtigwĩkĩra kĩnyatha. Nĩguo Mwathani amũrathime.
Andũ a Kamburu mũrĩega, gũkũ nĩ Lari, mũrĩ aitũ, koguo nĩ tũngĩahĩtia tũtangĩoka. Ona ithuĩ Mũrang'a twarĩ kuo iyo, na ithuothe kũu tũraiguithanĩirie kura citũ ciothe nĩ cia hasũra, tondũ tũrĩ andũ a bottom up, tũrĩ andũ a uchumi, pesa mfukoni, tũthondeke uchumi, mama mboga, boda boda, anake aitũ macoke wĩra. Hau nĩ hega. Mũndũ ũcio wa kitendawili rĩ, nĩ arĩoka gũkũ na mũrandi ona ũmwe? Nĩ arĩoka na mũrandi ona ũmwe? Nwanga mũmũĩ, tũmũĩ na gũikia mahiga nĩguo na kũgarũra thirikari ite tu. Si mnakumbuka alipindua, alijaribu kupindua serikali? Huyu mtu si alikataa uchaguzi? Si alikuwa ameandikisha kesi ya ICC? Nĩ mũraririkana nĩ andĩkithĩtie cira ICC, endaga gũtwara Uhuru nĩguo. Ithuĩ nĩ twendete Uhuru, nĩ twendete Uhuru, githĩ tiguo? Na Uhuru nĩ witũ, ni sisi tulichagua Uhuru. Sasa tunataka kumwambia rais wetu Uhuru, kwa sababu tunampenda. Mimi nikiongea hapa nikiwa mjumbe wa Kandara, tunamuuliza kwa heshima awache kutisha watu, awache kusema lazima tuchague Raila. Sisi hatuwezi, kwa sababu shida ya Raila sisi tunaijua. Kwa hivyo kwa heshima kuu kubwa, Uhuru atige kuhura kona. Na githĩ ndaugĩte 10 yake na 10 ya Ruto? Ithuĩ nĩ tũcenjetie, tũrauga no Ruto na timu Kenya Kwanza, tutaenda pamoja. Asante sana, asante sana.
Watu wa Lari hamjambo? Salala, mumejaa sana. Si mko tayari? Si mnanijua mimi? Si mimi ndio nilidefend Uhuru Kenyatta pale bungeni wakati alikuwa anapigwa na kitendawili. Lakini tumemwambia rais, sisi tunampenda Rais Uhuru Kenyatta na tunamheshimu na kila kitu akisema tutafanya, lakini ile hatuwezi kufanya, haki ya Mungu ni kuambia sisi tusupport huyu kitendawili. Nyinyi mnakubali kitendawili? Nyinyi watu wa Lari mnakubali kuchagua kitendawili? Hapana, nasikia nyinyi ni watu wa Azimio. Eh? Wangapi wanasema watachagua Hasla? Bas, ya pili, kwa vile huyu Chief Hasla akitembea Kenya yote, si alisema ataweka pesa katika budget ya kusaidia wafanyibiashara wa chini, mama mboga, boda boda, mtu wa salon na kinyozi. Si huyu Hasla alisema hivyo? Kwa vile bajeti ambaye ya mwaka hii ambaye tunafanyia bunge ni budget ya serikali ya Kenya Kwanza, kupitia huyu Ichung'wah na mimi na wabunge wengine tumeweka bilioni 50 na itapitishwa wiki ijayo. Na tunaambia magazeti, bajeti ya mwaka huu ni ya serikali ambaye inakuja, lakini tumeweka pia pesa ya pension, pesa mingi ya Rais Uhuru Kenyatta, ili akistaafu anapata magari, askari, ofisi, nyumba huko Gatundu. Ya pili, na tunamwambia huyu waziri anaitwa Ukur Yatani, wewe usijaribu kuongeza deni.
Rais Kibaki alituachia deni ya 1.8 trillion. Hii serikali yetu ilipandisha mpaka 11 trillion. Sasa tunatumia deni kulipa mishahara ya hata polisi. Tunatumia deni kulipa deni. Si umesikia hiyo? Ati unakopa kulipa mishahara, unakopa kulipa deni. Na tumesema katika bajeti ya mwaka huu ambaye ni serikali ya William Ruto na Musalia Mudavadi na Wetangula na sisi hatutaki deni. Na tuone wale wajumbe watakuja bunge kutupinga sisi. Watu wa Kiambu mko salama? Si mko tayari? Si mnachagua Hustler? Si mnachagua UDA na ANC na Ford Kenya? Wangapi watachagua Raila? Wangapi watachagua Raila? Wangapi watachagua huyu jamaa amesimama naye? Asanteni sana.
Haya, niko na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Andũ a Kamburu mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? O ũguo Kamburu kũhana, ona Mũrang'a nĩ tũtuĩte itua na nĩ tugĩte tũtingĩbangwo nĩ itonga igĩrĩ ithatũ cikarĩte Nairobi mĩkawa-inĩ. Maica maitũ nĩ ithuĩ tũgwĩbangĩra na kura citũ, na nĩ tugĩte rita rĩrĩ ona mwana wa mũndũ ũtoĩkaine onake no athiĩ State House, onake aigwo ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Nĩ twĩtĩkanĩrĩtie? Njamba nĩ ĩno ĩno hacũra, ona Murang'a noguo tũrauga. Wacha nione kura ya hasra, kura ya hasra, kura ya hasra, kura ya hasra. Asante sana. Wacha niwaitie kijana mwenzangu anaitwa Jaguar.
Haya, tugeithanie cia rĩera-inĩ. Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Akihaso juu chini ili avuke boda, wanamugeukia. Akihaso juu chini ili avuke boda, akihaso juu chini ili avuke boda. Haya, habari yenu? Mũrĩega. Sisi hatuna maneno mingi, ni kuwaomba tu kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8 mtokee kwa wingi, mchague nani? Mchague nani? Wa chama gani? Asanteni sana, God bless you.
Niko na muungwana anaitwa Mburu Kahangara.
Haya, andũ a Kamburu mũrĩega? Geithiai ũguo. Nataka nduru ya Hustler. Nĩ mwakena nĩ kuona Ruto. Haya, asante. Haya, Your Excellency, hapa ni Kamburu. Ulikuwa umenituma juu hapa Matimbei siku ingine. Hata naona Madam Susan pale, inua mkono. Nikapeleka tiles hapo Matimbei Catholic Church. Kwa hivyo wewe sio mgeni hapa. Tunashukuru umekuja kwa sababu hapa hakuna mtu anatafuta kiti ya rais ameomba kura hapa. Ni kule huo kule. Na kama umewahi kufika hapa, hawa watu siku hiyo ikifika wanakukumbuka kwa sababu umejua shida zetu. Umeona mahali tumepitia, na nitakupitishia hii barabara uone vile mbaya. Ukikalia kiti tutengeneze tuweke lami. Si namna hiyo? Nikituma na hata kodo kuliko. Haya, nikimaliza Your Excellency, hapa kuna vijana wanakaa hapa walikuwa wanataka kuweka car wash. Tukirudi Hustler Center nikipata mashini moja na tuweke tank hapo, waanzishe car wash hapo, vijana watakuwa wako sawa. Si namna hiyo? Haya, hapa Kamburu pia tuko na vijana wanacheza mpira Kamburu Ward. Tulikuwa tumechezesha moja Kinale, ukitupatia Kamburu Ward pia itakuwa mzuri. Unaonaje mkubwa? Haya basi, kwa hivyo vijana wa mpira hiyo hapa hapo tuko sawa sawa. Tuko na mengi ya akina mama mboga, hiyo tutapanga baada ya uchaguzi, tukupatie kiti, ukikalia shida zetu unazifahamu, manake umetembelea. Tunashukuru na karibu. Asante. Ni wega muno andu a Kamburu ni gwitikira kumira, Ngai amũrathime. Thank you.
Niko na kijana anaitwa Karicho.
Vijana mpo? Vijana mpo? Mũrĩega? Rĩu rĩ, asemaye kesho ni muongo, si ni kweli?